Nyakati za Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ina jumla ya nyakati tano, nazo ni hizi. Wakati uliopo. Hapa kitendo kinafanyika kwa wakati huo, na wakati huu huwakilishwa na silabi na. Mifano katika sentensi: mtoto anakula chakula chake. Mtoto anakula chakula chake. Mfano wa pili, kalamu inachora picha nzuri. Kalamu inachora picha nzuri. Wakati wa pili ni wakati timilifu. Hapa kitendo kimeshafanyika wakati ama muda mfupi uliopita, na wakati huu huwakilishwa na me. Mfano katika sentensi, mtoto amekula chakula chake. Mtoto amekula chakula chake. Mfano wa pili, kalamu imechora picha nzuri. Kalamu imechora picha nzuri. Katika sentensi zetu za mifano, tunaona ile me inayojitokeza katika silabi za kwanza za kitenzi inawakilisha wakati timilifu. Wakati uliopita. Hapa huashiria kwamba kitendo kilifanyika muda uliopita usio mfupi na huwakilishwa na silabi li. Tuangalie mifano katika sentensi. Mtoto alikula chakula chake. Mtoto alikula chakula chake. Mfano wa pili, kalamu ilichora picha nzuri. Kalamu ilichora picha nzuri. Vile vile hiyo li katika vitenzi inaashiria wakati uliopita. Wakati ujao. Kitendo kitafanyika baadaye. Inamaanisha kwamba kitendo kitafanyika baadaye. Huwakilishwa na silabi ta. Tuangalie mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, mtoto atakula chakula chake. Mtoto atakula chakula chake. Mfano wa pili katika sentensi, kalamu itachora picha nzuri. Kalamu itachora picha nzuri. Sasa hii taa inayojitokeza katika vitenzi vyetu vyote viwili inamaanisha ya kwamba vitendo hivyo vitatokea au kutendeka baadaye. Wakati wa mazoea. Hapa vitendo hufanyika mara kwa mara. Inamaanisha kuna ile hali ya kitendo hiki kufanyika ama kutokea kila mara, na huwakilishwa na silabi huu. Tuangalie mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, mtoto hula chakula chake. Mtoto hula chakula chake. Sentensi ya pili, kalamu huchora picha nzuri. Kalamu huchora picha nzuri. Katika sentensi ya kwanza tunaona kuwa ni mazoea ya mtoto kukila chakula chake. Vilevile katika sentensi ya pili tunapata ya kwamba ni mazoea ya kalamu kuichora picha nzuri. Wakati tegemezi. Kutokea kwa kitendo fulani hutegemea kutokea kwa kingine, au kutotokea kwa kitendo fulani kunaathiri matokeo ya kitendo kingine. Na wakati huu huwakilishwa na viambishi vifuatavyo: nge, ngeli na ngali. Mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza ni mtoto angesoma kwa bidii angepita mtihani. Mtoto angesoma kwa bidii angepita mtihani. Sentensi hii inamaanisha ya kuwa Maadamu mtoto hakusoma kwa bidii, hivyo basi hakupita mtihani. Mfano wa pili katika sentensi, mwalimu angelifunza vizuri ungelielewa. Mwalimu angelifunza vizuri ungelielewa. Sentensi hii inamaanisha maadamu mwalimu hakufunza vizuri hukuelewa. Maadamu mwalimu hakufunza vizuri hukuelewa chochote. Sentensi ya tatu, mpera ungalimea vizuri tungaliyala mapera. Mpera ungalimea vizuri tungaliyala mapera. Inamaanisha kuwa mpera haukumea vizuri, kwa hivyo hatukuyala mapera. Maana yake ni mpera haukumea vizuri, kwa hivyo hatukuyala mapera. Naomba nieleze mambo kadhaa kuhusu wakati tegemezi. Katika sentensi ya kwanza tumetumia nge katika kitenzi cha kwanza na kitenzi cha pili tukatumia nge. Sentensi ya pili tukatumia ngeli katika kitenzi cha kwanza na kitenzi cha pili pia tukatumia ngeli. Na sentensi ya tatu tumetumia ngali na katika kitenzi cha pili tukatumia ngali. Ina maana kuwa ni kosa kuchanganya matumizi ya nge, ngali na ngeli katika sentensi moja. Unapotumia nge, tumia nge tu peke yake katika sentensi hiyo. Unapotumia ngeli, hakikisha ngeli imepatikana au kutokea katika vitenzi vyote viwili, na hilo likumbukwe hata ngali inapotumika. Kufikia hapo tumefika tamati, na hizo ndizo nyakati za lugha ya Kiswahili. Utaweza kuzikumbuka nyakati hizi kwa urahisi tu kupitia kwa wimbo huu. Hebu usikilize kwa umakinifu kisha uimbe na wenzako.